Katibu Mkuu, zao la tumbaku bado linaendelea kuchangia fedha nyingi kwa taifa hili, na niseme kwa taarifa za Benki Kuu ya Tanzania, bado zao la tumbaku lilikuwa linaongoza kwa kuingiza fedha nyingi za kigeni nchini likifuatiwa na korosho. Na ni mpango wetu kama bodi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuona zao letu linachangia fedha nyingi, lakini linatoa kipato kikubwa kwa wakulima. Zao hili linachangia pia serikali kuu mapato ya takriban bilioni 120 kwa mwaka. Lakini pia serikali za mitaa ya maeneo ambayo tumbaku inalimwa wanajikusanyia takriban bilioni 10 kila mwaka kama ushuru kutokana na tumbaku. Lakini pia ajira kwa watu wetu, tunakadiria kwamba takriban watu milioni 2.5 katika mnyororo mzima wa thamani wa zao la tumbaku wanapata ajira. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ili tuhakikishe kwamba tumbaku inaendelea kushika nafasi ya juu, tuna mikakati kama bodi ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa tumbaku ile ambayo inakidhi soko la dunia, na hili jambo ni la msingi sana kwenye sekta yetu, na sio kupanua mashamba mengi. Nafikiri jambo la msingi ni kuongeza uzalishaji kwa eneo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sasa niongelee baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata katika jitihada ambazo tulikuwa tunazifanya kama bodi ya tumbaku. Moja, tumeweza kuongeza kampuni mpya za ununuzi wa tumbaku. Baada ya mwaka 2018-19, kampuni moja iliondoka kubwa sana inaitwa TOTC, na ilikuwa inanunua takriban kilo milioni 16 na ilikuwa na wakulima zaidi ya 17,000 nchi nzima. Kwa hiyo tulipata wakati mgumu sana kama nchi, wale wakulima wanauza tumbaku yao wapi? Kwa hiyo tuliona tuanze kuhangaika kama bodi kushirikiana na wizara kuwasiliana na balozi zetu ambazo tunadhani tumbaku yetu inaenda kule, waweze kutusaidia tuone namna ya kuuza tumbaku zetu. Na tunashukuru kwamba tuliweza kufanikiwa kupata wanunuzi kutoka katika balozi hizo kupitia kampuni za kizawa za hapa kwetu. Kampuni hizi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni mpya, zina changamoto nyingi, lakini mimi nitoe rai kwamba tujaribu kuwavumilia, kwa sababu kama serikali lengo letu ni kuhakikisha katika kampuni hizi angalau tunapata kampuni moja ambayo inasimama na kuanza kuleta ushindani kwenye soko. Hatuwezi wote hawa wakafanikiwa kwenda mbele, lakini angalau tunaweza kupata mmoja kati ya hawa, na tukifanikiwa kupata mmoja katika hawa, basi tutakuwa tumeongeza ushindani kwenye sekta ya tumbaku na soko kwa wakulima. Lakini katika lingine la kuhakikisha tunaongeza uzalishaji, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kuhakikisha kwamba tunafungua fursa ya COMESA. Kama bodi tumekuwa mara kwa mara tunashauriana, tunaishauri Wizara ya Viwanda na Biashara kufungua fursa ya COMESA, kwa sababu tumbaku ya moshi ile ambayo inalimwa Ruvuma inauzwa sana katika nchi za Uarabuni, hasa nchi ya Misri, Algeria, Sudan. Zile ni nchi ambazo ziko kwenye COMESA, na wale watu wanapenda sana tumbaku yetu. Wamefika mara kadhaa hapa kutaka kununua tumbaku, lakini wakifikia katika kipengele cha namna ya kusafirisha ile tumbaku, gharama ambazo zipo kwa sababu ya kutokuwepo kwenye COMESA wanashindwa. Na ile tukiweza kufungua ile COMESA, maana yake tutaweza kufungua kiwanda cha kuchakata tumbaku kile cha Songea ambacho kilikuwa kinaajiri watu wengi sana pale. Na wakati wa msimu kule Songea kulikuwa hamna unakuta serikali pamoja na wananchi wanapenda msimu ule uanze, kwa sababu unapunguza hata matukio yale ambayo sio mazuri mitaani, kwa sababu watu wengi wanakuwa wameajiriwa kwenye kile kiwanda. Kwa namna pekee ya kufungua kile kiwanda kikaanza ni kuongeza soko la ile tumbaku ya moshi, na kuongeza soko lake si namna nyingine, ni kufungua soko la COMESA. Jambo hili limekuwa linashughulikiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, naamini litaweza sasa kuisha, kwa sababu hata katibu mkuu ambaye yuko pale ni yule ambaye alikuwa Ruvuma, alikuwa kila mara anaandika barua Viwanda na Biashara kuomba wafungue soko la COMESA. Sasa nilimwambia mheshimiwa, sasa umeenda mwenyewe, tusaidie sasa huu mchezo uweze kuisha, na akasema atalifanyia kazi haraka sana.